Tanzania kuna mengi yenye alama ya mchango wa walimu. Safina Yasin na taarifa zaidi.
Ilikuwa ndoto iliyoanza mithili ya mchicha na kukua kama mbuyu. Ndoto ya kuwapa maarifa wale wenye kuhitaji maarifa. Ndoto iliyomchukua Miriam Alex zaidi ya miaka 10 kutimia.
Ndoto yangu mwanzoni ilikuwa ni napenda sana walimu. Wakati nilikuwa nikitoka shule, nilikuwa nikifika nyumbani nachukua hata madoli, nafundisha, nafanya hivi, nagezea mwalimu wangu alivyokuwa anafanya. Kuna kitu kilikuwa kinanisukuma niwe mwalimu. Kwa nikasema ngoja niende, lakini ningependa nifundishe watu. Unajua watoto wadogo wana raha yake, unavyoongea nao, unavyocheza, chochote utakachowaambia unaendana nao, vile utakavyomtengeneza ndivyo atakavyokuwa.
Asubuhi inapopiga hodi ni fahari kwa mwalimu.
Ukiwa shuleni, ukiingia tu tayari hakimu, ukiingia wewe tayari nesi, dokta. Kwa sababu kila mtu atakuja atakwambia mimi nauma kichwa, mimi nauma mgongo, mimi nauma nini. Kwa mwalimu ni kila kitu, hakimu, hivyo mwanasheria, kila kitu. Na utapewa habari za nyumbani, utapewa mashtaka ya nyumbani, utatatua, utaongea nao vizuri kabisa.
Kweli najisikia furaha sana sana, yaani nawahi kuamka tena nazunguka na dereva kwenye gari. Wazazi wengine wanajua mimi ni kondakta kwa sababu kila siku nadamka asubuhi saa 11 nakuja hapa, tunachukua gari na dereva tunazunguka naye. Yaani wazazi wananiita mimi kondakta, lakini hawajui kama mimi mwalimu.
Walimu si wito tu, bali kuna vitu vitatu vya kuzingatia.
Mwalimu ana nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Tukisema mwalimu ni nani? Mwalimu ni yule anayemtoa mmoja kutoka sehemu asiyoijua kwenda kwenye sehemu anayoijua.
Umewahi kusikia kuwa walimu huwa hawazeeki? Basi hii ndo siri yao.
Raha iko huku chini, kucheka na kuongea na kuruka na watoto, daima unakuwa mtu wa furaha. Kwa ualimu una raha yake sana sana sana.
Wanasema ualimu ni hazina bora katika taifa lolote kwenye maendeleo.
Kwanza ndo ufunguo wa maisha katika jamii, kwa sababu bila mwalimu hakuna kitu chochote ambacho tutakifanya kikawa. Unaona mawaziri, maraisi, maprofesa, yote unayomuona, lakini bila mwalimu pale alipokuwa asingeweza kufika.
Na wao wanatumia muda wao mwingi sana kukaa na watoto, kuwajenga kimaadili, kuwafundisha mambo mbalimbali ambayo yenyewe yanatija kwa taifa. Kwa hiyo umuhimu wao ni mkubwa sana.
Lakini walimu hawa hawa wenye jukumu kubwa katika jamii wanalo dukuduku la kulitoa.
Lakini nasikitika serikali yetu, walimu hasa sisi wa nursery, yani hatupo kwenye system. Ukiona hata vile vyama ni vyama ambavyo vimeanza shule ya msingi na sekondari na vyuoni, hamna chama maalum kiserikali cha walimu wa watoto wadogo.
Mwalimu ndo mwanga uongozao kila shani. Safina Yasin, TBC.